Mwega na hĩndĩ ciothe. Ah, thank you so much. Umuthi nasikia nikiwa na furaha, furaha, furaha tele kwa sababu ya our daughter, kwa sababu kuna wakati inafika mambo mtu anakupagusa ile machozi, na hii ndio imetufanya. So we feel very proud of our daughter and we thank God for her. Yeye ndiye alitupatia na Mungu amemsaidia akakuwa na njia mzuri ya discipline, na mpaka siku ya leo sisi tumekusanyika hapa tushukuru Mungu kwa sababu yake. Waziri wetu, mheshimiwa na watu yote, karibuni sana. Na kuna kitu nataka kusema, niseme wakati nimesikia fununu, kasikia our lady is shining there. Na when I heard that, kuna kitu nilijua. Kitu ya kwanza nilijua, kitu ya kwanza ni Mungu. The second thing ni parents. Because kama ukitaka kujua, mimi ukitaka kujua, jua mama yangu. Mimi nilikuwa nachapwa kwa makosa hata ya watoto wengine wetu. Na I'm the first born. So nilikuwa nachapwa, naambiwa huyu alikosa ukiwa wapi? And I didn't know. Lakini naumia kwa sababu ya makosa ya my siblings. Lakini hiyo ndio imenifanya nikuwe pahali niko. So kwa hivyo we in a special way we really want to thank you. The other thing ni kushukuru hata wale wamezaliwa pamoja. Because you have prayed a lot. You have encouraged her. Kuna wakati mwingine inakuwa ngumu. Masomo inakuwa ngumu. Iko project hapa. Na maneno unaona inasidikana. Nyinyi mnamwambia you'll be able to utaweza, inawezekana. Na yeye anatia bidii. Na yeye mwenyewe kumshukuru. Because she is hardworking. Wakati nilimjua I could see future. Niliona future ndani yake. Na juzi, kwa sababu mimi ni mzee, wakati niliambiwa anataka Thanksgiving, niliambia Mama Mike, mimi nataka kuongea na yeye. Mimi nataka kuongea na yeye nijue vizuri kwa nini anafikiria hii maneno. Kwa sababu sio kufanya tu for the sake of doing. Lakini nikaona ni kitu inatoka ndani yake. Na kuna kitu nilimwambia, nikamwambia vile umefanya wewe umechokoza Mungu. Vile umefanya umemchokoza. Because na ukichokoza Mungu unajua na yeye ana reciprocate. Kwa hivyo nikamwambia hatutakaa sana kama hatujarudi hapa Afrikana. Kwa sababu amemchokoza. Anataka kurudishiwa shukrani. Unajua? Anataka kurudishiwa shukrani. So kwa hivyo I'm sure hatutakaa sana. And for your information, na hii niongee kwa sauti ndogo. Ile pahali tulikuwa tunamtafutia na tunasukuma zaidi. Tulikuwa tunasukuma kwa director. Na tulikuwa tunaweka gear inaguruma. Lakini ile ilitoka tukasema haidhuru, ndio imetoka na tunashukuru. So we thank God. So but we know hatutakaa, tutarudi tu hapa. Kwa hivyo wewe waziri ujitayarishe, hatutakaa sana. Kwa sababu lazima tukuje kushukuru tena. Kwa sababu unajua Mungu anataka the way tumehubiriwa na hata our I don't know ni nani alisema. Akasema, oh, I think ni elder. Akaongea juu ya wale waliponywa. Kwa hivyo so najua Mungu anazidi kufungua njia. And for us kuna hiyo maneno Vice Chair amesema. Na hata CEO akasema. Na hata wakati tulikuwa tunaongea na waziri kando, aliongea juu yake. Nguvu yetu ni umoja yetu. Na tukubali kushikana. Hii product mnaona na zingine zinakuja, haziwezi kuja kama hatushikani pamoja. Na kwa hivyo the only thing I can tell you, yule mtu ambaye anaweka wage ambayo Ni ya kutoshikana, huyo mjue ni adui yetu. And we are going to benefit. And we thank God. We have a government under His Excellency Governor Guyo ambaye inatusikiza. Kuna ile itakuja, kuna hivyo Vice Chair amesema ile you cannot even understand. Ukienda kwa ofisi hausikizi. Lakini we want a situation where sisi will be counted. Na kitu ingine nimueleze, nimuulize tu, tunaweza kuwa na vijana wetu. Kama mimi niko na mmoja ambaye alichukua ID last year. Mimi nangojea akuje achukue kura, because that is the only weapon that we have. So if you hauna kura, hata uongee namna gani, upige nini kwa social media, useme nini, your vote has to be counted. So you must start. We pray and we vote. Na hiyo ndio tutapata ile maendeleo tunataka. Lakini tukiongea sana and we don't have anything to offer as a vote, then we are doing zero work. Kwa hivyo mimi yangu leo nashindwa maneno ya kuongea kwa sababu ya vile already ametufanya. You have made us proud. And it is our prayer that our God will prosper you. You are going far.
Amen.
And with that, I know our God is an able God. So, kwa hivyo, na sisi nasi tujifunze. Tujifunze kushukuru. Even with the small thing that you have been given. Tujifunze kusema asante. And by then, we are going to attract blessing. Na ile kitu ningefanya, ningesema mko na bahati sana that we are close friend of waziri. And I will say that. What? Why? Mkisikia tukisema barabara itajengwa sijui wapi kutoka wapi, inaanzianga. I have worked in finance. Haianziangi kujengwa, inaanzianga na kitu inaitwa planning. Inaplaniwa, inakuwa allocated pesa. Ikiwa allocated pesa ndio inakuja actualization. So hiyo ni ka process. Na kwa hivyo hata wakati atakuwa akiwaita kitu inaitwa public participation, msijifanye ati mko busy sana. Anakuta ako na wawili watatu ambao at the end of the day they don't know what they require. We need professional and people who want to take this county in a higher level, and we can only do that through him na kumuassist by coming up with good projects. Kwa hivyo tukisema barabara hatutatengenezewa, na wewe hiyo siku ya public participation ulikuwa unalala. Useme tulikuwa tunataka hospitali ijengwe pahali fulani, hiyo siku wewe ulikuwa shughuli nyingine. So we need to give our waziri, na mmeona he is a close friend, na yeye ndiye amenihakikishia. Nikamuuliza, na hivyo nasikia Walema she is performing. Yeah. That lady, I can tell you she's rocking the place. And that is what we want. Watu watakuchukia. And particularly when you are rising, people will pull you down. Wale watu out of 100%, only about 10% wataku encourage. Sasa watakuwa saa hii hata wanasema, "Ah, ngoja tumuone." Yes, hakuna baadhi anaenda huyu. Ah, anasema ata make impact. Hakuna. Wacha. And they start working against you. Usi lose focus. Focus in this one and also the bigger vision that you have for your life. So kwangu ni kusema na Kigiriki, Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agũtũrie, Ngai witũ arogũtheremagia hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkamũkaĩra Ngai witũ agakũiguaga, nacio tha cia Mwathani citwarane hamwe nawe. Ngai arokwamũkaria na mĩrimũ na Ngai akũhe mũtũrĩre mwega. God bless you.